Tunaunga mkono juhudi za kuitangaza Tanzania, tunaunga mkono juhudi za serikali, jitihada nyingi zinafanyika. Kuna Royal Tour, matangazo mengi tu kwa ajili ya vivutio vyetu vilivyoko Tanzania. Lakini pia jingine, samahani Mheshimiwa Waziri, kama ulipanga kulizungumza basi bahati mbaya nalizungumza mapema. Serikali yetu kwa kushirikiana na CAF ina hosti, imetoa kibali cha kuhosti mkutano mkuu wa mwaka huu wa CAF ambao utafanyika Tanzania na utafanyika mjini Arusha, ambapo ni kilele, ni sehemu center nuclear ya masuala yetu ya utalii. Na mkutano ule unaposikia mkutano wa CAF unafanyika, ina maana Rais Infantino anakuwepo na viongozi wengine, na kwa taarifa pia uwezekano mkubwa rais wa UEFA atakuwepo pale Arusha. Sisi kama TFF tunaheshimu sana mchango wa Coca-Cola ambao umefanyika huko nyuma. Kulikuwa na jambo limezungumzwa kwamba hatushiriki, hatunashiriki, lakini tunashiriki. Lakini kwa mwaka huu tumeshiriki kwa hatua ya mbele zaidi kuliko miaka yote. Asilimia 75 ya wachezaji walioko kwenye timu ya taifa ambayo imefikia hatua hii ambayo haijafikiwa hata siku moja wamepitia kwenye Copa Coca-Cola. Ni swala ambalo linaonyesha kwamba mchango wa Coca-Cola uko katika utaratibu gani na umesaidia mpira wa Tanzania. Na ni kweli mara ya mwisho nadhani ni 2017. Kwa hiyo Coca-Cola mmekuwa wadau wazuri sana. Michuano ile mliokuwa mnaitayarisha ilifungua mlango sehemu kubwa, bali hao wanaochezea timu ya taifa, lakini wengine wako nje, wengine pia wanashiriki katika ligi zetu mbalimbali hapa nchini, na wengine sasa hivi pia ni makocha au wana shughuli mbalimbali katika sekta yetu ya mpira wa miguu.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mara ya kwanza serikali imefadhili na imeridhia mkutano huu kufanyika Tanzania. Pengine Afrika Mashariki, Tanzania itakuwa ni mara ya kwanza kufanyika mkutano huu. Tujipigie makofi mengi sana. Kufanyika kwa mkutano huu ni hatua miongoni mwa hatua ambazo Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameendelea kuzichukua kuhakikisha anaitangaza Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunategemea kuwa na nchi takriban 54, wawakilishi kutoka mataifa zaidi ya 54. Lakini pia tunategemea kuwa na viongozi wakuu wa soka wa dunia akiwemo rais wa FIFA, rais wa CAF na viongozi makatibu wakuu na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo hii ni moja ya hatua ambazo rais wetu ameendelea kuzichukua kuhakikisha kwamba tunaendelea kutangaza taifa letu ili vizazi vyetu na vizazi vijavyo viweze kuona kazi kubwa ambayo serikali inayofanya. Lakini mimi niseme tu kwamba mkurugenzi wa Coca-Cola na timu yako, tumekuwa na hofu sana wa Tanzania kwamba pengine jambo fulani haliwezekani. Tumelikuwa na hofu sana ya kutojiamini kuhusu matukio kadhaa ambayo pengine tunatamani yatokee. Tumelikuwa ni wabishani sana kuhusu mambo kadhaa yanayoendelea, lakini tumelikuwa si watu wa kutoa majibu ya yale ambayo tumekuwa tukibishana nayo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana kama taifa, kwanza kujiamini kwamba tunaweza. Hata hizi fainali ambazo tunasema tunatamani kufika, kwanza tuweke katika mioyo yetu na fikra zetu kwamba inawezekana iwapo tutaweka jitihada. Tukiweka jitihada na tukijipanga vizuri, inawezekana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Coca-Cola kwa mwaliko wenu, lakini pia natambua mchango wenu katika jitihada za kuunga mkono shughuli za michezo nchini kwa miaka mingi sana. Nawapongeza sana Coca-Cola na niwaombe tuwapigie makofi mengi sana kwa jitihada na kazi kubwa.
Kombe la Dunia la FIFA ni mojawapo ya mashindano makubwa sana duniani na ni tukio ambalo limekuwa likisubiriwa kwa miaka mingi na kwa hamu sana na mataifa mbalimbali. Kila taifa linatamani kushuhudia michuano hii mikali ndani ya mwezi mmoja mfululizo ili kujua ni taifa gani litaibuka mabingwa na kulinyakua kombe hili. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yana mvuto, na mkurugenzi wa michezo, mkurugenzi wa Coca-Cola amesema hapa kwamba dunia ni michezo, na sisi tunaamini Tanzania kwanza ni michezo. Watanzania wanapenda sana michezo. Sisi tunaamini kwamba robo tatu ya Watanzania wanapenda michezo, robo tatu ya Watanzania. Kwa hiyo hili ni eneo nyeti sana, na katika maeneo ambapo unaweza ukavuruga vuruga kwengine, lakini usivuruge kwenye michezo. Hiyo lugha imeeleweka vizuri eh? Wale wanaojua ilipoahirishwa ile mechi ya Simba na Yanga wanajua kilichotokea. Kwa hiyo eneo hili la michezo Tanzania kuna mashabiki wengi katika michezo kuliko fani nyingine yoyote. Na michezo namna inavyopendwa Tanzania, haijalishi rika, haijalishi umri, haijalishi kabila, haijalishi dini. Michezo inawaunganisha Watanzania kwa namna tofauti. Michezo ndio moja ya fani ambayo inapendwa sana hapa kwetu nchini. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwaomba wenzetu wa Coca-Cola kwamba muendelee kutushika mkono kama wizara. Na mimi kwa kweli labda wenzangu wananifahamu. Rais amesema wa TFF. Bahati mbaya mimi sina jambo dogo, kila jambo kwangu ni kubwa. Kwa hiyo pale mtakapoona mnataka kutushirikisha, yani wakati wowote nitashiriki, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni usiku, niko tayari kushiriki kwa shughuli yoyote ya namna hii. Kwa hiyo tunawaomba muendelee kutushika mkono kama serikali, na sisi mipango yetu ni mizito. Mipango ya Mheshimiwa Rais katika michezo ni mizito. Mapenzi alionayo rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika michezo, sijui kama kuna kiongozi aliwahi kutokea akapenda Watanzania hasa kwenye eneo letu hili la michezo ambalo sisi lazima tujidai, basi ni rais wetu wa awamu ya sita. Na hapa ndipo mahala ambapo nikasema pengine tulipokuwa tunafanya tete a tete pale, nikawaomba Coca-Cola basi mtushike mkono. Sisi tumejipanga kama wizara. Rais wa TFF amesema sisi kama wizara tumejipanga na tunaamini inawezekana Tanzania tukaandaa mashindano ya Afrika, African Cup of Nations. Inawezekana. Tuna uhitaji wa viwanja vitatu ili tuwe wenyeji wa mashindano haya. Tuna uhitaji wa viwanja vitatu. Tunaendelea na michakato ya kuhakikisha kwamba kiwanja chetu cha Dodoma kimejengwa. Lakini tunaendelea na mikakati ya kuwaomba wadau, na ninyi Coca-Cola tumeshawafikia tayari informally. Kwa hiyo mkitushika mkono tukashirikiana kwa pamoja tukapata uwanja pale Kigamboni hata watu 15,000, tukashikamana na wengine tukapata uwanja pengine Bagamoyo, kwa sababu mashindano haya yanahitaji ukaribu ili kupunguza gharama ya kusafirisha watu na mashabiki. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba inawezekana, na hizi ndizo ndoto za Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Anasema inawezekana tukaweza kuandaa mashindano ya Afrika, African Cup of Nations, yakafanyika kwa mara ya kwanza Tanzania, pengine mwaka 2027, tukijipanga kwa kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais anaota. Na ndoto ni fikra ambazo pengine kila mmoja wetu akiziweka katika moyo wake inawezekana kwa pamoja. Fikra hizi tukiziamini tunaweza kuzitendea haki, lakini kama kila mmoja wetu akiamini kwamba fikra hizi haziwezekani, basi sisi wenyewe tutakuwa tumejiangusha. Kwa hiyo niwaombe kila mmoja aamini, pengine kwa mipango mizuri ya serikali, serikali ya awamu ya sita ambayo ina dhamira ya dhati kabisa kwa Watanzania hasa katika michezo, tunaweza kufika mbali. Uhitaji wetu ni viwanja vitatu.
Na mimi ninaamini wadau hamshindwi iwapo mtaamua kulipa nguvu taifa letu. Iwapo tunapanga kuandaa mashindano haya, maana yake ni kwamba taifa letu tutalitangaza, ajira zitaongezeka, utalii utakuwa kweli kweli, lakini tutaongeza kipato cha nchi kwa wageni kuingia hapa kwetu. Kwa hiyo kila Mtanzania aamini inawezekana. Wakati mwingine tusibishane sana katika mitandao bila kutoa ufumbuzi wa jambo. Kwa hiyo tuwaombe wale wenye fikra nzuri, wenye mawazo mazuri katika soka, tunawakaribisha ili mje mtupe mawazo mazuri hayo tuyafanyie kazi kama wizara. Bahati mbaya sana mimi ni msikivu kweli kweli na ni mnyenyekevu sana. Kwa hiyo ukiniletea taarifa tutaifanyia kazi mara moja, kwa sababu tunataka tuache alama. Kwa hiyo tunaamini mkurugenzi Coca-Cola, kwa mshikamano wenu tunaweza tukapiga hatua. Lakini lipo lingine ambalo tuliteta, hili la matangazo ya biashara kupitia LED ndani ya uwanja wetu wa Taifa. Hebu libebeni hili na mlione. Pengine tunaweza kushikamana kwa pamoja tukashirikiana. Na mimi hapa hapa ninamwagiza mkurugenzi wa michezo Bwana Yusuf Singo, haya mawasiliano yaanze ya moja kwa moja na Coca-Cola ili tuone tunakwendaje kupiga hatua katika eneo hili la kutengeneza LED, mfumo ule wa matangazo ambao utakuwa ndani ya uwanja wetu wa Taifa, kwa sababu niwape siri tu kwamba katika Afrika Mashariki kiwanja chetu cha Mkapa ndicho kiwanja pekee kinachotambuliwa na FIFA, kinachotambuliwa na CAF kwamba ndicho kiwanja kilichokidhi vigezo ambacho kinaweza kutumika na mataifa mbalimbali duniani na Afrika.
Kumbuka hili. Ehe. Mtu akiwa anapiga penalty hapendi usumbufu kabisa.